Anza. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd, inna asdaqa alhadithi kitabullahi azza wa jal, wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra alumuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalal, wa kulla dalalatin fi an-nar. Wa ba'd. Watukufu watazamaji wetu wa kipindi chetu hiki cha Al-Ilmu Nafi' kinachoendeshwa na Jumuiyatul Quran wa Sunna fi Shirka Afrika. Barnamiji ambayo tunakwenda nayo sasa ni ile ile ya kitabu chetu cha Mustalahul Hadith cha Fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullah. Katika kipindi tulichopita tulizungumzia muqaddima wa Sheikh ambao ameuzungumzia. Kabla hatujaanza na kitabu cha Sheikh, turudishe nyuma kidogo muqaddima ambavyo tulizungumza, maana hasa ya kuwekwa kitabu au kuwekwa somo hili la Mustalahul Hadith ni nini. Lakini kwa vile ni somo ambalo tutaenda nalo punde, tuzungumzie ghayatu ilmu almustalah, malengo hasa ya ilmu almustalah ni kitu gani? Ghayat ilmu almustalah, malengo ya kuikwa elimu hii ya mustalah. Kwa nini ikawekwa ilmu ya mustalahul hadith? Kwanza, jambo la mwanzo tunaziweka ili upate faida ya kuzichukua, maana yake ni hifdhu dini alislam, hifdhu din alislami ni kuhifadhi dini ya Kiislamu min at-tahrif wa tabdil. Hili lengo la kwanza, ghaya ya kwanza, maana yake ni kuhifadhi dini ya Kiislamu iepukane na tahrif, kugeuzwa na kubadilishwa maana. Leo tunaona katika dini ya Manaswara jinsi ya kwamba haikupatikana ile uchungaji wa sanad kutoka kwa mtume wao, namna gani ilivyobadilishwa badilishwa. Leo utasikia kuna agano jipya, kuna agano la kale. Hii yote ni kutokana kwamba haikupatikana ile misingi ya sanad kutoka kwa mtume Isa walioipata. Lakini sisi kwa sababu ni umma ambao tumebahatika kuchunga sanad mpaka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, lengo la kwanza ya elimu hii ni hifdhu dini alislam, ni kuhifadhi dini ya Kiislamu. Halafu jambo la pili ambalo ni ghaya, ni lengo, maarifatu siha. Maarifatu siha ma nataabadu bihi min ahadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, ma nataabad bihi min ahadith nabii sallallahu alayhi wasallam. Maarifatu siha, kujua kile ambacho kimesihi, kilicho sahihi, kilicho safi kabisa kutokana na yale ambayo tunayaabudia kupitia hizo hadithi, kutokana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani wakati ambapo sisi tunaabudu kwa kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tuabudie kitu ambacho amekizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isiwe tunaabudu hali ya kuwa hadithi hiyo ambayo tunaizungumza ni hadithi dhaifu, ikawa tunafanya kazi bure. Kwa hivyo hii ndiyo lengo la kuwekwa ghayat ilmu almustalah, lengo la kuwekwa ilmu ya mustalah. Halafu jambo jingine la tatu Ni husnul iqtida. Husnul iqtida bin nabii sallallahu alayhi wasallam. Tuwe ni wafuataji wazuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema nini, tuwe tunaamrishika. Amekataza nini, tuwe tunakatazika. Na jambo jingine, ibtiadi alwaid, ni kujiweka mbali na makemeo. Ibtiad alwaid alazim min atahadduth ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, min atahadduth ala rasulillah, kujiweka mbali na makemeo aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, makemeo ambayo ni makubwa juu ya kuzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo ambalo silo, kama ilivyokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu fi nnar au minan nar, kwamba yoyote ambaye atanizulia mimi uongo ama urongo tena kwa makusudi, basi ajiandae makazi yake kwamba ni motoni. Kwa hivyo hili pia ni lengo la nne. Lengo la mwisho kwa leo ni hifdhul aqul. Hifdhul uqul wal kutub min al khurafat, min al khurafat wal israiliyat allati tufsidu al-aqidatu wal-ibada. Hifdhul uqul ni kuzihifadhi akili, wal kutub na vitabu vilivyoandika hizo hadithi, min al-khurafat wal israiliyat, kutokana na khurafat, mambo ambayo hayamo katika dini, mambo ya kale, na israiliyat allati, mambo hayo ambayo mawili, khurafat na israiliyat, tafsidu al-aqida, zinaharibu iman, aqida wal ibada, na ibada. Watukufu wa Islam, nashaa, kuanza kwake kwa ilmu hii ilianza kutokea zama za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, matabiina wakichukua tabiina wal aima, mpaka kufikia wakati wa karne ya 4 alhijri ndio ikapata nguvu na kuwekwa fani mustaqilla, kama vile fani ya usulul fiqhi ilivyowekwa fani mustaqilla, ambayo inasemekana kwamba Imamu Shafi'i rahimahullah katika mambo ya usulul fiqhi akatunga fani mustaqilla katika kitabu chake cha Ar-Risala. Tunarudi katika kitabu chetu sasa. Baada ya kukumbushana hayo machache, turudi katika kitabu chetu cha Mustalahul Hadith cha Sheikh Muhammad Saleh au bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Baada ya mukaddima, naomba ufungue kitabu chako sasa cha Mustalahul Hadith ambacho tunaanza na msomo wetu wa kwanza Sheikh ambao ameweka Mustalahul Hadith. Mustalahul Hadith katika kitabu Sheikh ameandika alif bimaana taarifuhu, ba faidatuhu. Mambo mawili Mustalahul Hadith tunachotaka kukuzungumzia sasa hivi, tujue taarifu.
Taarifu ya mustalah, maana ya mustalah, maana yake au definition kwa lugha nyingine, maelezo ni nini maana ya mustalahul hadith. Pamoja na kwamba tumezungumzia, lakini sasa shekhe ndiye anataka kutueleza vizuri faidatuhu, na nini faida ya kusoma, ya kujua mustalahul hadith. Katika kifungu alf Sheikh anasema mustalahul hadith ilmun yu'rafu bihi halu rawi wal marwi min haythu alqubul wa radd. Mustalahul hadith, fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen asema ni ilmu yu'rafu bihi hal الراوي والمروي من حيث القبول ورد. Hii ndio definition ya mustalahul hadith. Maana yake anasema ilmu yu'rafu bihi. Hii mustalahul hadith ni elimu, ni elimu ambayo yu'rafu bihi, hujulisha, hutambulisha ile ilmu hii, halu rawi wal marwi, hali ya arrawi, mpokezi, wal marwi, na chenye kupokewa. Min haythu alqubul, kutokana hali hiyo ya rawi na marwi kukubalika hadithi hiyo, warad, ama kurejeshwa ama kukataliwa. Waweza ukaleta swali, ma maana rawi, ni nani rawi? Ili umjue rawi. Rawi ni yule mpokezi wa hadithi, na mara nyingi watu wanaojua wamezoea kujua tu kwamba arrawi ni Bukhari wa Muslim, Abu Daud, Tirmidhi, lakini rawi waliokusudiwa hapa katika hadithi ni wale ambao wameipokea hadithi. Mfano rawi ni kusema Malik an Nafi' an Ibn Umar radhiyallahu anhu. Hao ndo arrawi. Kwa hivyo Malik ni rawi, wa Nafi' ni rawi, wa Ibn Umar ni rawi. Kwa hivyo hawa wote katika hali hii inatakikana kujulikana hali yao, ili hadithi ikubalikane, wana sifa gani ambazo tutakuja kuzungumza. Malik ajulikane yuko vipi, Nafi' ajulikane yuko vipi, Ibn Umar sahaba hatutilii shaka inda madhhab ahli sunna wal jamaa kwamba masahaba akida yetu sisi kulluhum udul, wote ni maadilifu, wote ni waadilifu. Kwa hivyo tutaangalia kuanzia tabi', ambayo kuanzia tabi' ikhtalafa fihi ulama, wanachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na matabi'i ikiwa hakuna sahaba, ni mambo ambayo tutakuja zungumza mbele. Lakini ukiambiwa ni ilmu yu'rafu bihi halu rawi, elimu ambayo inatambulisha kumjua hali ya rawi. Kwa hivyo hali ya rawi ni kujua ni kina Malik, Nafi na wengine, na hii yote hii ndio inaitwa sanad. Inaitwa nini? Sanad, au jina jingine inaitwa tariq. Kwa hivyo zaambiwa tariq au sanad. Nafikiria tuko pamoja. Kwa hivyo hii ya kujua rawi, kuwajua rawi, thiqa yao, adhabti yao, kudhibiti kwako, ndiyo tunaita sanad. Tunaita sanad au jina jingine at-tariq. Naweza kuuliza ma maana sanad au ma maana at-tariq? Ni nini maana ya sanad au ni nini hii maana at-tariq, ambayo maana yake yote ni moja. Kwa hivyo ni jambo la muhimu kulijua vizuri hilo ili upate maarifa yaliyo makini. Unapoambiwa sanad, ni taarifu ya sanad, tunasema ni silsilatu rijal, silsilatu rijalu Almuwassilatu lilmatni, hiyo ndiyo sanad, hiyo ndiyo sanad. Kwa hivyo sanad ambayo sanad wenyewe ni Malik an Nafi' an Ibn Umar, ambayo siko nyingi, lakini ni mfano tumeuweka. Sanad ama tariq ni silsilat, ni ule mtiririko arrijal wa watu waliopokea ile hadith, almuwassilatu lilmatni, yenye kuunganishika pamoja na matini. Tutakueleza matini ni nini. Kwa hivyo mpaka hapo umejua rawi ni nani. Kwa hivyo rawi wanaanza sahaba ni rawi, amepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wapokezi. Na sahaba anapokewa na tabi'i, tabi'i anapokewa na tabi'i tabi'i mpaka kufika mbele. Kwa hivyo hii ndio sanad ama ndio arrawi. Tukiachana na hapo, tukienda mbele hapa, Sheikh amesema wal marwi ni kujua hali arrawi. Arrawi tumeeleza ni nini, rawi tumeshakueleza ni nini. Sasa ma maana almarwi, kilichopokewa ni nini? Kilichopokewa ni khabar, ile habari inayokuja iliyopokewa na wale marawi, nayo inaangaliwa kukubalikana kwake ama kukataliwa. Kwa hivyo almarwi ni sasa na kusema baada ya kushaeleza ile silsilatu rijal an fulan an fulan an fulan an nabii sallallahu alayhi wasallam qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala rasul sallam innamal a'malu binniyat. Hii ndiyo almarwi, kilichopokewa. Sasa hichi kilichopokewa nacho kina jina ambacho ndio tunaita nini? Almatnu. Tunaita nini? Almatnu. Kwa maana tujue haya matni katika kukubali kwake na kurejeshwa kwake. Na ni nini matni? Almatnu ma yantahi ilayhi sanad min alkalam. Kwa hivyo matni ni pale ambapo inamalizikia sanad, an Malik an Nafi' an Ibn Umar an Nabi sallallahu alayhi wasallam qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innama al-a'mal. Hiyo ndiyo matni, hiyo ndiyo matni. Kwa hivyo Shekhe katika kitabu ameeleza vizuri. Fungua kitabu chako uiangalie taarifu kidogo, halafu tuchambue mambo kidogo. Shekhe amesema kama tulivyoelezea, ilmu yu'rafu bihi halu arrawi walmarwi min haythu alqubul wa radd. Tumeshaeleza vizuri ni nini. Sasa wacha tulete mfano, halafu tuangalie, tutoe katika hadithi hii ili kukufungua kidogo fahamu. Katika hadithi hii tutakayoiweka utuonyeshe ama tuonyeshane ni nini arrawi au sanad wal marwi ambayo ni matni, ambapo mwisho wa kitabu Shekhe amesema min haythu alqubul wa radd, kulingana kitu itakaposababisha ipatikane sababu ya kukubaliwa ama kurejeshwa. Sasa tutapeana hii hadithi tuangalie matni, sababu yake ya kukubaliwa ama na kurejeshwa. Mathalan, qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, hadathana al-Humaydi hadathana al-Humaydi Abdullah bin Zubair Qal hadathana Sufyan qala hadathana Yahya bin Sa'id al-Ansari qal akhbarani Muhammad bin Ibrahim التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال binniyat. Tukichukua taarifu ambayo tumesomeana hapa ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah kwamba mustalah wa ilmu yu'rafu bihi halu rawi wal marwi min haythu alqubul wa radd. Hadithi hii sasa tukitaka kujua hali ya arrawi katika hadithi hii, man hum ruwat, man hum ruwat katika hadithi. Sasa tujue man hum ruwat, ni nani hao marawi. Man hum ruwat, ni nani hao marawi walioipokea hadithi hii. Halafu tujue almarwi, kile ambacho kimepokewa ni kipi. Halafu tujue sababu kama alivyosema min haythu alqubul wa radd. Kwa hivyo ukiangalia katika alama ambayo nitakuwekea hii ya kijani, ukitaka kujua halu rawi kuanzia hadathana al-Humaidi, wote hawa waliotajwa, hadathana al-Humaidi Abdullah bin Zubair, hadathana Sufyan, hadathana Yahya bin Sa'id al-Ansari, akhbarani Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi annahu sami'a Alqama bin Waqas al-Laythi yaqul sami'tu Umar bin al-Khattab. Wote ni arruwat, wote ni ruwat ambaye tulisema ndiyo sanad, tulisema ni sanad ama tariq. Kwa hivyo Sheikh aliposema kwamba ni hal, yani ni ilmu yurafu bihi halu ruwat au hal arrawi, maruwat wenyewe katika hadithi hii tuliyopeana mfano ni hawa hapa. Matni ni ipi ama almarwi ni ipi iliyopokewa? Almarwi ni innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat. Sasa tunapoichukua taarifu yetu kujua ilmu yurafu bihi halu rawi wal marwi, tushajua arrawi tumewaona, arruwat tumewaona hawa Muhammad al-Humaidi, Abdullah bin Zubair, Sufyan, Yahya bin Sa'id, Muhammad ibn Ibrahim, Alqama bin Waqas, Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, wote ni ruwat ama ndio hali rawi. Sasa almarwi innama al-a'mal binniyat. Sasa ni vipi sasa tujue min haythu alqubul warradd, kama Sheikh alivyosema, vipi itakuwa itakubaliwa na vipi itarejeshwa. Kwa hivyo tukiangalia sasa, hali ruwat walipofuatiliwa hawa maruwati wote walipofuatiliwa katika kutubu jarh wa ta'dil, Vya kuonyesha kwamba hawa ni thiqa, wamekutikana wote ni wako wasafi. Kwa hivyo walipopatikana kwamba hawa wako safi katika upande wa rawi ama ruwat au at-tariq ama sanad, sanad iko sawa sawa. Walmatni tunapoiangalia ilipoangaliwa ilivyokuja imesalimika nayo min shudhudh wal illa, haina shudhudh. Maana yake haina nini? Hakuna rawi aliyezungumza ambaye ni thiqa akamkhalifu man huwa awthaq minhu, akamkhalifu yule ambaye ni mwaminifu zaidi ya yeye, kwa sababu arrawi thiqa, rawi ambaye ni thiqa akimkhalifu yule man huwa awthaq ambaye ni mwaminifu zaidi, hadithi hile ya yule ambaye ni thiqa inakuwa ndiyo shadh, na ile ambayo ni ya man huwa awthaq inaitwa almahfudh. Kwa hivyo tulipofuata at-tariq, sanad, arruwat tumekuta wako sawa, na tukaangalia matni ama almarwi pia nayo iko sawa. Kwa maana hiyo ndiyo tunayokuta kwamba hadith ni makbul wala haiko kwenye arrad. Sasa ikiepukana na sifa ambazo tumezikuta, mfano hawa maruwatu wote wangalikuwa hawako sawa, halafu tuje tuikute na hii almarwi au almatni kuna shudhudh wal illa, basi hii ndio inakuwa ni mardud, inarejeshwa na itakuwa haiwezi kufanyiwa kazi. Kwa hivyo hiyo ndio lengo la kuikwa ilmu hii ya mustalah, na ndio Sheikh mwisho akaika faidatuhu, faida yake ni nini hii ilmu? Faida akasema Sheikh, maarifatu ma yuqbalu wa yuraddu min arrawi wal marwi, kwamba maarifatu ni kujua ma yuqbalu, ile ambayo itakubaliwa, wa yuraddu, na kurejeshwa, min arrawi, kutokana na hawa wapokezi. Ijulikane hadithi ambayo itakubaliwa na kurejeshwa kutokana kwanza na wapokezi. Ikiwa wapokezi hawana wasiwasi itakuwa iko sawa sawa. Ikiwa watakuwa na wasiwasi ambao tutakujelezana vipi hadithi na kuadhaafisha, ndio itakuwa ni mardud, inarejeshwa. Halafu jambo jingine, walmarwi, pia ijulikane ma yuqbalu wa yuradu almarwi. Hii innama al-a'malu binniyat, ndio almarwi bimaana almatni, iepukane, ikubalikane kama tulivyoionyesha namna gani ilivyokubalikana, na ambapo itagundulikana hadithi kama hii ina illa au shudhudh ndani yake, hadithi kama hiyo inakuwa na ni mardud, inarejeshwa. Kwa hivyo huu ndio muqaddima wa mustalahul hadith, maana ya mustalah at-ta'rif, mush muqaddima. Hii ndio ta'rif ya mustalahul hadith. Kwa hivyo maana nyingine waweza ukatoa ukasema, ukiachana na hii maarifa tu, waweza ukasema ni ilmu yuraf bihi hali sanad wal matni, ni waweza ukasema ni ilmu yuraf. Kwa kumalizia, waweza ukasema ni ilmu yuraf halu as-sanad wal matni min haythu al-qubul wa rad. Ukiacha halu arrawi wal marwi, uweza kuweka sanad wal matni baada ya almarwi. Kwa hivyo hii ndio taarif na hii ndio faida ya ilmu almustalahul hadith kama alivyotueleza Sheikh wetu Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Mpaka hapa inshallah, usiache kufuata katika kipindi chetu hiki, tukutane tena wakati mwingine insha Allah. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.